Iran na Israel ni gumzo kubwa sana hivi sasa duniani. Habari za kimataifa zimetawaliwa na kinachoendelea kati ya mataifa hayo mawili. Ni mataifa ambayo katika siku za hivi karibuni yametishiana, yameshambuliana na mwisho wa siku kila upande ikionekana kama una watu ambao wanawaunga mkono. Na swali kubwa ambalo watu wanajiuliza, kulikoni mataifa haya mawili yashambuliane? Na pengine hoja ambayo pia inajitokeza ni kwamba kwa nini itengeneze mpaka hisia kwamba pengine mgogoro kati ya mataifa hayo mawili unaweza kutanuka zaidi na kawa ni vita kamili, hata kuwa vita vya tatu vya dunia. Mimi ni Raymond Nyamwihula na huu ndio mjadala ambao tunaufanya katika Chekeche wakati huu. Nao wachambuzi wawili wa siasa za kimataifa hapa studioni, naye Ibrahim Rahbi ambaye tutashirikiana naye katika kulijadili hili. Rahbi, karibu sana.
Shukrani.
Lakini pia mchambuzi wetu mwingine ni Abdulshakur Abood. Yeye ni mchambuzi wa siasa za kimataifa na mwandishi wa habari mwandamizi kutoka Sauti ya Amerika VOA kule Marekani. Karibu sana ndugu Shakur.
Asante sana.
Asante. Kabla sijaja kwako Shakur, pengine nianze kwako Rahbi. Historia inaonyesha kwamba huko nyuma mataifa haya mawili yalikuwa ni maswahiba, na baadhi ya wanahistoria wanasema kidogo walianza kutofautiana baada ya mapinduzi ya mwaka 1979 ambayo yaliweka serikali ya Ayatollah Ruhollah Musavi Khomeini, lakini hawajawahi kuwa na mshike mshike kama huu unaoshuhudiwa hivi sasa. Nini kimetokea mpaka kushuhudia hiki kinachokuwa gumzo duniani?
Ni kweli kabisa kuwa Iran kihistoria na historia kubwa. Irani na Israel wana historia kubwa ya mahusiano ya muda mrefu kabla tawala za kifalme, lakini kabla ya mapinduzi ya kina Shah toka 79 kuondoka pale kwa kuondoka kwa Uingereza, Marekani ambayo na Israel walikuwepo. Nadhani maslahi ndio yaliyowaweka pembeni, kwa sababu uhusiano kama uliozungumza, naweza nikasema katika nchi ambazo zenye idadi kubwa ya Waislamu, Iran inaweza kuwa na Wayahudi wengi kuliko nchi nyingine pamoja na Morocco. Hizi ndio nchi zenye idadi ya Wayahudi ambao wamekuwa wakiishi. Wengi waliishi, lakini baada ya kuanzishwa Israel pia walitoka toka, lakini pia Irani bado ina Wayahudi wengi. Kwa hiyo unaweza ukasema kuwa hilo kuwa wamekuwa na uhusiano wa muda mrefu. Lakini kinachowatenganisha hivi sasa nadhani ni maslahi ya kila upande. Kila upande umeegemea upande wao, lakini Irani ukiangalia kihistoria ni katika mataifa ya mwanzo mwanzo, wakati ule inataka kuanzishwa Israeli, waliunga mkono kuanzishwa kwa Israeli miaka hiyo wakiwa na uhusiano. Lakini baada ya mapinduzi ya 79 Irani ni moja ya nchi ambazo zimesimama na zikaweka, naweza kusema, mizizi chini kuhakikisha kuwa Palestina inakuwa taifa, na wao wakaweka wazi kuwa uhusiano wao na Israeli, kwa sababu Wairani hawatambui kuwepo kwa Israeli na kitu kama hicho. Sasa wamekuwa wakifanya vile kwa miaka mingi. Kwa hiyo Israeli na Iran kwa Mashariki ya Kati naweza nikasema kuwa adui wa kwanza wa Iran kwa Mashariki ya Kati ni Israeli. Kuna wakati alikuwa Saudia aliingia kwenye hilo, japokuwa hapa sasa hivi kama mambo yamekaa sawa, lakini unaweza ukasema kuwa adui wa Israeli pia ni Iran. Adui wa Iran ni Israeli kwa hivi sasa kwa Mashariki ya Kati, kwa masuala mengi ambayo yanahusisha kanda nzima yenyewe, hasa vikundi vyenye silaha, uwepo wa Israeli, lakini kulenga nishati ya nyuklia ya Irani.
Ndio.
Israeli wamekuwa wakifanya vile, lakini pia mauaji ya wanasayansi wengi wa Irani pia Israeli amekuwa akifanya. Kwa hiyo uhasama wa uadui umekuwa mkubwa kwa muda hii miaka 40 umeongezeka maradufu, na ndio maana unaona Irani anahisi kuwa tishio kubwa kwangu ni Israel. Ndio maana akahakikisha kuwa anajaribu kuweka wakala wake karibu kila kona ya pembe kuhakikisha kuwa wanamzunguka Israeli kila kona.
Kila kona. Sawa sawa. Hiki tunachokishuhudia ndo tukio ambalo Iran ilikuwa inafyatua sasa zile ndege zake ndogo zisizo na rubani, lakini makombora kuelekea katika anga la Iran. Shakur, kwa nini sasa Iran na Israel wafikia hatua sasa kila mmoja ananyanyua silaha zake kwa nyakati tofauti na kumshambulia mwenzake?
Naam, wana silaha za kutosha, kila mmoja anaonyesha kwamba mashambulio haya yamedhihirisha kwamba kila upande ina uwezo wa kumshambulia mwingine kutokana na silaha walizokuwa nazo. Lakini bila shaka Israel ina silaha nzito nzito zaidi, tunajua silaha ambazo ni za kisasa kuliko Iran, lakini Iran vile vile ina silaha ambazo imeonyesha kwamba inaweza kutumia silaha zinazokwenda polepole na silaha za kasi zipo. Kwa hivyo makombora yake yako tayari kushambulia Israel wakati wowote ile. Na shambulio lililofanywa na Israel, moja kati ya mambo ambayo yanashangaza watu ni kwamba Iran inaonyesha kwamba hakuna kitu kikubwa kilichotokea. Israel haisemi imeharibu kitu gani, Marekani inasema imeshambulia. Kwa hivyo kuna hali ya sintofahamu kidogo katika nini kinachotokea hivi sasa. Mashambulio ya Israel ya wiki hii yanaulizwa Yamefanywa vipi? Yameshambulia maeneo gani? Hakuna mtu ameonyeshwa, lakini inaaminika mashambulio yamefanyika katika vituo vya kijeshi. Manake Marekani imeionya Israel isisubutu kufanya mashambulio yote katika viwanda au kituo cha utafiti wa nuclear. Ndio maana wameshambulia Isfahan, manake ndio kituo kikubwa cha majaribio na kinu cha nuclear kinapatikana huko Isfahan.
Naam, Shakur, kwa hiki ambacho unakisema na wengine pia wanajaribu kuangalia, inaonekana pamoja na kwamba kila mtu anatengeneza shabaha yake katika taifa analolikusudia, lakini kwa nini mwanzoni Israel ashambulie ubalozi wa Iran kule Syria ambao ndio unaonekana umechochea haya yote haya?
Naam, ni shambulio kweli hiyo ya Israel kule Syria kwenye ubalozi ambapo jenerali mmoja aliuliwa na wengine watano. Ni swala ambalo watu wanajiuliza, manake Marekani inasema imekasirishwa na Israel kwamba Israel haijaarifu kabla. Lakini ukiangalia haya yote yanayotokea ni uchochezi wa muda mrefu. Kitu kinachotokea hapa ni kwamba watu wanauliza, je, Netanyahu angefanya mambo haya bila ya Marekani? Lakini Biden inaonyesha kwamba kisiasa anataka kujionyesha kwamba Israel anafanya ukaidi, lakini upande mwingine inaweza kuwa Netanyahu anafanya ukaidi kwa kusudi. Anataka kupanua vita hivi, anataka kuendeleza vita hivi kwa upande mmoja. Kwa upande wa pili, anataka dunia iondoe macho yake kutoka mashambulizi na unyama inayofanya kule Gaza, na mi nafikiri wamefanikiwa kwa sehemu fulani, kwa sababu uchochezi aliofanya kule Syria ni wazi imesababisha vyombo vya habari na watu kuangalia sasa, msilete vita vikubwa, na nafikiri hapo ndipo mahala ugomvi umeanza kabisa, kweli kabisa umeanza pale. Lakini nafikiri kutokana na wito na wasiwasi uliozuka dunia nzima, wameambiwa watulie, wastahimili, ndo naona kwamba mambo yatatulia kidogo.
Rabi, mashaka ya Shakur ni kwamba hiki kilichofanyika kwa Israel kushambulia kule ubalozi wa Iran kule Damascus, Syria ni mkakati wa kuhamisha macho.
Nashukuru leo kaka yangu, ndugu yangu ameungana na kauli yangu niliyoizungumza wiki mbili hapa. Kitendo cha kununua muda kwa Netanyahu. Nilikizungumza awali kuwa Netanyahu ana shida ya siasa ya ndani. Kumalizika kwa vita ya Hamas na Israeli, utakumbuka kuwa Israeli iliondoa vikosi hapa karibuni, vikosi vingi viliondoka upande wa Hamas, upande wa Gaza. Sasa kile kitendo kilikuwa kina ishara na dalili zote kuwa mazungumzo ya mezani yanaenda kufanikiwa kumaliza mgogoro. Nilizungumza awali kuwa mgogoro ukimalizika wa Hamas na Israeli, Waisraeli watarudi ndani kujadili siasa ya ndani. Tuanze kuhoji kuanzia mwanzo. Ilikuwaje shambulizi la Oktoba 7? Nini kilifanyika? Uzembe ulikuwa wapi? Unarudi pale pale tu kuwa wakati mrengo wa kulia wameingia madarakani, kitu cha kwanza walichoenda kukibadilisha kwenye siasa ya ndani ilikuwa ni mfumo wa uendeshaji wa serikali, kwa sababu Israeli ni nchi ambayo haina katiba, inaendeshwa na mifumo miwili, mfumo wa mahakama na mfumo wa bunge. Kwa hiyo wao walibadili kutoka kuwa mahakama ndio iwe ya mwisho kufanya maamuzi ya ndani, wakarudisha bungeni na mahakama wakaiondolea nguvu. Lakini hapa katikati mwa vita mahakama walitengua ile sheria, ikarudi vile vile tu kuwa mahakama ina nguvu kuzidi bunge ambalo lina wahafidhina wengi. Sasa Netanyahu amemaliza vita, arudi ndani ya nchi, anaenda kupata wapi pa kujificha kwenye kesi zake kubwa za ufisadi 4, lakini lililotokea Oktoba 7. Kwa hiyo nilizungumza awali kuwa Netanyahu ataendelea kuichezea dunia au ataendelea kucheza na hivi vita mpaka Novemba. Lengo uchaguzi wa Marekani utavyobadili upepo, huenda Trump akaingia naye akawa amenusurika kwa kila kitu. Kwa hiyo Netanyahu naweza nikasema kwanza ni mmoja wa viongozi wenye akili kuzidi viongozi wa Marekani. Yeye ana akili nyingi sana, ni mwanasiasa ambaye mwenye akili nyingi. Utakumbuka kujiingiza kwa Marekani kwenye vita ya Iraq ilikuwa ni sababu ya Netanyahu, ndio aliwaingiza kwenye ile vita. Leo kiko wapi? Na mpaka leo amebaki kuwa viongozi karibu wote wanaokuja wanaokaa ikulu ya Marekani, Netanyahu anaonekana yeye anakuwa na akili na maono ya mbali kabisa kujua kucheza nao kwa akili. Kwa hiyo angalia sasa upepo alivyobadili. Nilikwambia awali atabadilisha vita kutoka Gaza itakwenda Lebanoni, na ndio kilichotokea. Lakini sio bahati mbaya kushambulia ubalozi wa Irani, ilikuwa ni mkakati kuwa Hivi sasa tutajadili kuhusu Irani na Israel kwa mwezi na nusu au miezi miwili, lakini tukitoka kule tutakuja tena Lebanoni, tutaendeleza mkakati ule ule, tutajadili kwa miezi miwili, tutafika Novemba, halafu uchaguzi utafanyika. Biden akishindwa kwenye uchaguzi, yeye kanusurika. Kwa hiyo hapa kuna siasa inachezwa ndani yake kwa akili kubwa sana.
Na hiyo ni patapotea endapo Biden atashinda
Basi hapo ndio itakuwa, lakini kwa kiwango kikubwa bado anaweza akashindwa Biden. Sasa hilo ndio linampa nguvu Netanyahu na washirika wake kuwa bado tuendelee kucheza hizi karata ifike Novemba.
ili ifike Novemba. Naam, ni uchambuzi ambao unafanywa na wachambuzi wangu hapa Ibrahim Rahbi pamoja na Abdulshakur Abood. Kwa sehemu moja inaonekana wote wanashabiana kimawazo kwamba huenda waziri mkuu wa Israel ana mchezo wake anaocheza wa kisiasa ambao pengine anaamini unaweza kumsaidia katika siasa zake za ndani. Tutakuja zaidi kuangalia uchambuzi huu wa mgogoro ambao unaonekana sasa umeiteka dunia kati ya Israel na Iran. Kwa nini dunia iwe na hofu ya vita vikubwa zaidi? Tutarejea hivi punde. Ni sehemu ya pili na ya mwisho ya kipindi cha Chekeche. Karibu sana, tumalizie mjadala wa leo tukiangalia mzozo wa Iran na Israel ambao katika siku za hivi karibuni wametishiana na kisha kushambuliana kwa nyakati tofauti. Mimi ni Raymond Nyamwihula, ninao wachambuzi wetu wa siasa za kimataifa Ibrahim Rahbi pamoja na Abdulshakur Abood kule nchini Marekani. Abdulshakur, wakati tunaenda kwenye mapumziko mafupi, mligusia namna ambavyo mnamuona Netanyahu pengine ana namna yake ambayo anatafuta kucheza karata zake tuseme kuelekea katika uchaguzi wao wa ndani. Lakini wakati haya yanaendelea, uchaguzi huo wa Israel pia unatazamwa na uchaguzi wa Marekani. Na katika hili unapohitaja Marekani katika mzozo huu wa Iran na Israel, Marekani alisema kwamba sio kusema tu, na alifanya kwa vitendo. Wakati mashambulizi yanafanywa na Iran, alishiriki na washirika wenzake kuyadhoofisha yale makombora yaliokuwa yanaelekezwa katika anga la Iran. Lakini wakati huo huo akasema endapo Israel italipiza kisasi, yeye hatashiriki. Wengine wanasema ni mchezo anaocheza. Ni karata ya namna gani unaitazama katika nafasi hii?
Na mchezo unaosema kama nimefahamu, manake mawasiliano sio mazuri sana, ni kwamba Netanyahu kama Ibrahim alivyosema anacheza mchezo wa kisiasa, na ni kweli. Vita hivi vinaonekana, wachambuzi wanasema na vyombo vya habari vinaripoti ni kwamba Netanyahu anacheza mchezo wa kuepuka kuenda jela. Manake mara vita hivi labda niseme kabla ya vita hivi kuanza, alikuwa anaelekea mahakamani, kulikuwa na maandamano mengi, mtakumbuka watu walimtaka Netanyahu ajiuzulu, alikuwa ameshtakiwa kutokana na masuala ya rushwa. Kwa hivyo palikuwa dalili zinaonyesha kwamba huenda angepatikana na hatia na akatiwa ndani. Kwa hivyo inaonekana hivi sasa anaendeleza vita hivi kuhakikisha kwamba hatakwenda jela. Kwa hakika yeye ni moja kati ya wanasiasa wa muda mrefu Israel, na mwanasiasa ambaye amechonga hali ya kwamba Israel imegeuka kutoka mrengo wa kulia imekuwa mrengo wa kulia sera kali sana. Kwa hivyo Netanyahu anacheza na wale wenye sera kali wa serikali ya Israel ambao wanataka kabisa kuondoa Gaza, wanataka kupanua Israel iende mpaka baharini, katika bahari ya Mediterranean. Kwa hivyo Netanyahu anacheza pamoja nao, anacheza upande mmoja na mrengo wa kulia, anacheza pamoja na siasa zake. Na kama Ibrahim alivyosema, kutokana na uchaguzi hapa Marekani ilionekana kwamba Trump anarudi, anataka kurudi, na Trump alikuwa na ushirikiano mzuri zaidi na Netanyahu kuliko Biden. Kwa hivyo Netanyahu huenda anacheza siasa ya pili, ni kwamba avute vita hivi viendelee mpaka uchaguzi, na tayari vita hivi vimeanza kumathiri sana Biden. Tutakumbuka hapa Marekani Biden hivi sasa anapingwa sana na watetezi wa amani, Waislamu na Waarabu. Wanaona kwamba yeye amesababisha hali hii pale vita ilipoanza Oktoba 7, moja kwa moja alisema tunaunga mkono kabisa Israel kutetea usalama wake, na hapo watu wanasema hiyo imesababisha Netanyahu kupata nguvu zaidi na kuendelea na mambo haya yote. Kwa hivyo ni siasa zake Netanyahu ambazo anataka kuhakikisha anabaki madarakani, lakini wakati huo huo anaepuka kwenda jela.
Asante sana Shakur. Rabi, upande mmoja Marekani anadhoofisha mashambulizi ya Iran, upande wa pili anasema, anamwambia Israel ukilipiza kisasi hatutashiriki. Nini mtazamo wako hapo?
Kwanza ifahamike kitu kimoja ambacho wengi wafahamu kuwa hakuna shambulizi litalofanyika nje ya mipaka ya Israeli halijaratibiwa na Marekani. Labda Israeli awe anapiga vikundi vidogo, lakini mara nyingi pia ujasusi wa Uingereza unashiriki kwa kiwango kikubwa pamoja na Marekani katika mashambulizi yote yanayotokea nje. Kitendo cha kushambulia ubalozi wa Iran kule Damashki, ilikuwa Marekani, taarifa yao wanasema ametupa taarifa wakati ndege ziko hewani, lakini kulikuwa kuna muda wa wiki mbili ambao uliwasilishwa kwenye Baraza la Usalama na Urusi kulani kile kitendo.
Hewani.
Kitendo cha kushambulia ubalozi wa nchi husika, umeshambulia nchi moja kwa moja. Sasa wote wa Ulaya, G7, Western, wote hawakuna aliyelani na wala kumkemea Israeli kwenye kile kitendo, na Irani aliwapa muda, aliwapa notice ya kutosha kuwa nawapa muda mlani hicho kitu.
Ila Irani aliposhambulia
Lakini mashambulizi ya Irani yalijibiwa kwa nguvu zote, na siku ya pili tukawasikia G7 wamenyanyuka wote, tukasikia kila mmoja analalamika, lakini story haiendi mbali. Yani kila story inaanzia kwenye mashambulizi ya Irani. Hata ukisikia sasa hivi media za magharibi zinavyozungumza zinaanzia pale pale tu mashambulizi ya Iran, lakini hakuna anayerudi nyuma kutuambia kuwa sababu ya Irani kushambulia ni nini. Ni sawasawa na shambulizi la Oktoba 7. Kila unayemuuliza anaanzia Oktoba 7, yani kama vile hakuna nini vitu vilitokea nyuma, yani hakuna anayetaka kuianzishia story ilipoanzia ili tupate sababu. Sasa hili linatokea hivyo, lakini kuna kitu kimoja ambacho umeniuliza hapa kuwa Marekani alisema sitoshiriki upande wa pili. Sio kwamba asingeshiriki. Taarifa ya pili baadaye Marekani walisema kuwa ikiwa Israeli atashambulia Iran na Iran ikajibu tena, sisi tuna haki ya kuisaidia tena Israeli kulinda, lakini hatuwezi kushambulia Iran, tutaacha mwenyewe ashambulie, lakini linapokuja swala la kushambuliwa sisi tutaendelea kumsaidia. Lakini matokeo ya jana, taarifa zilizotolewa za kushambulia Israeli kufanya majibu ya kushambulia Irani yamekuwa ni kama labda niseme kauli aliyosema waziri wa usalama wa taifa wa ndani wa Israeli Itamar Ben-Gvir, anasema ni kichekesho, kwa sababu ni kichekesho kweli kuwa je, ni uoga, hofu au kitu gani?
kule Iran.
Huwezi kwenda kufanya mashambulizi ya malipizo kwa kiasi hicho. Mimi ni mmoja wa watu ambao wanafuatilia taarifa sana za jeshi la Israel IDF kwenye vyanzo vyote vya jeshi. Nadhani mpaka leo hawajathibitisha kuwa wao wamehusika hilo, lakini imebaki ni hisia.
Imebaki hisia.
Lakini IDF kawaida yao huwa wanatoa update za matukio yote yote yanayoendelea kwenye operation zao za Gaza, za Lebanoni, za Syria, zote wanatoa, lakini hili la Irani hakuna. Ni hofu ya kuwa Irani walisema kuwa tutalipiza kitachotokea, au hutaki kusema kuwa mimi sikushiriki. Lakini mtu kakarusha droni 300 kwako, akaweka anga yako yote imejaa droni zake, akarusha ballistic missile zaidi ya 100 na kitu. Vipi unaweza kwenda kufanya majibu ya drone 3? Kwa hiyo unaweza kusema kama ni kichekesho vile.
Sawa sawa. Miongoni mwa vitu ambavyo vinajitokeza hapa Shakur ni kwamba ukiangalia tu uchambuzi mwingi unaonyesha hofu kwamba sasa ni Israel na Iran, lakini huenda ikatanuka ikawa ni nje ya Mashariki ya Kati na ikawa ni vita kamili ambayo itaigusa dunia nzima. Kwa nini mashaka haya yanaibuka?
Samahani, sikusikia vizuri.
Kwa nini kuna mashaka kwamba hii inaweza ikawa ni vita kubwa na hata kuitwa vita ya tatu ya dunia?
Kwa sababu ukiangalia inaleta wasiwasi kwamba ni vita vya tatu vya dunia, ni kwa sababu hivi sasa hali hii ikiendelea, tunaweza kuona China na Russia inaweza kujiingiza kati katika vita hivi. Na China tayari imesema Iran ikichochewa au ikashambuliwa tena, basi China itapeleka silaha na manuari zake katika eneo la Mashariki ya Kati. Kwa hivyo unachukulia kwamba vita hivi ni vipana zaidi, vita vinaweza kuendelea, manake utakuta kwamba Russia inashambulia Ukraine. Kwa hivyo Russia iko katika upande wa kutokea vita vya tatu vya dunia, itakuwa inashambulia Ulaya upande wake, na utakuta kwamba Russia inasaidiwa na Iran kutokana na ndege zake zisizo na rubani. Kwa hivyo Iran inaonekana ina wigo mkubwa zaidi, na Iran ina washirika wake katika upande mmoja, na Israel sasa ina ushirika wake kutoka nchi za Ulaya na Marekani. Kwa hivyo inatia hofu kwamba hali hii ikiendelea wanaweza kuhusisha watu wengine duniani, mashirika, nchi nyinginezo zitaingia na hapo kuwa vita vya dunia. Lakini namna inavyoonekana ni kwamba wametambua Wakiendelea wakileta vita vya dunia, kutakuwa na hatari kubwa zaidi kuliko vita vya kwanza na vya pili, kwa sababu silaha zilizopo zilizorundikwa kila pahali ni nyingi sana. Sidhani kwamba kuna upande wote unataka kuleta vita vya tatu vya dunia, manake wanahofia hasara zake zitakuwa kubwa. Nafikiri hivi sasa watu upande wote mbili wameanza kutanabai kwamba hapa tunajibidi kuchukua tahadhari, ingawa Israel inaendelea na uchochezi, lakini Marekani imeshatambua wakienda mbali zaidi hali inaweza kuwa mbaya.
Rabi, nini mtazamo wako katika hoja hii na hofu hii iliyopo?
Ya, nakubaliana na Abdulshakur kwenye hoja yake vizuri kabisa, kwa sababu kwanza eneo la Mashariki ya Kati kijiography tu linachochea kuwepo kwa vita ya dunia, kwa sababu mikono ya wengi iko pale. Na hapa wiki iliyopita, juzi ilikuwa anaongea waziri mkuu wa Ukraini, alikuwa anazungumza kuwa labda Urusi akishinda Ukraini inaweza ikatokea vita ya dunia. Mimi nikaona ile kauli ameikuza zaidi, ila siamini kama vita ya pili ya dunia inaweza ikatokea eneo hili, kwa sababu pale ni mgogoro wa nchi mbili. Hapa tunazungumza mgogoro ambao umeconnect nchi nyingi kwa pamoja. Unaizungumzia Israel aliye katikati, lakini katikati ya mgogoro wa Israel kuna Lebanoni pembeni, kuna Iraq ambaye anaingia moja kwa moja, kuna Irani mwenyewe yuko, kuna Syria, kuna Yemen. Hawa wote wanahusika moja kwa moja kwenye huu mgogoro, pia na Jordan tayari alishaingia kwenye huo mgogoro. Lakini hawa ni washirika wa madola makubwa, karibu yote yana maslahi yake yako pale. Uchina kama alivyosema Abdulshakur Abood tayari ameweka ahadi kuwa nitasogeza meli zangu, lakini wakati Uchina anawaza hilo, Urusi alishasogeza meli zake ziko pale. Usisahau kuwa mwaka jana Irani aliingia mkataba, kampuni ya Urusi ya gas Gazprom iliingia mkataba na serikali ya Iran karibu wa dola bilioni 10 uwekezaji wa gesi. Kwa hiyo wana maslahi yao upande wa Irani kwenye gesi, lakini sio hilo tu, kuwa Irani ana mkataba wa usalama na Urusi moja kwa moja, na ndio maana unaona silaha zinakwenda huku na huku.
Sawa sawa.
Kwa hiyo sio tu kumvuta China, Irani atamvuta Urusi moja kwa moja, atawavuta washirika wengine hata Korea kuja kusogea pale. Kwa hiyo hii hapa ni hatari kama alivyosema Abdulshakur kuwa hivi sasa vita ya sasa silaha ni nyingi mno, ziko kila pembe, hatari inakuwa ni kubwa zaidi.
Inakuwa ni kubwa sana, ndio maana pengine hofu pia inakuwa ni kubwa. Tuna takriban dakika mbili ambazo zimesalia, tuzigawe moja moja kwa kila mmoja wetu. Nini kifanyike? Shakur
Naam, sijasikia.
naomba nipate mtazamo wako, nini kifanyike katika mazingira kama haya?
Naam, kwa hakika kilichoko hivi sasa ni kuomba watu kama wanavyosema mzee katika chumba pale atokeze, awe na imani kwamba lazima watu watulie. Maanake hali inavyotokea hivi sasa ni kwamba kama tulivyosema, inaonekana vita vinaweza kupanuka na kuendelea, lakini kwa upande wa pili inaonekana kwamba hali inabidi iwe katika mazungumzo, na mazungumzo yamekuwa magumu. Kitu ambacho kinatishia sana hivi sasa ni pale Qatar wiki hii kusema kwamba huenda ikajiondoa kutoka kuwa mpatanishi. Kwa hivyo inatia wasiwasi, kwa nini amesema vile, na nafikiri amesema vile kwa vile ameona kwamba kata Israel upande mmoja inafanya ukaidi, Hamas inatoa mapendekezo, lakini inaonekana Marekani iko pamoja na Israel ikisema kwamba Hamas ndio inakataa. Kwa hivyo kitu kinachoweza kutokea hivi sasa nafikiri ni mazungumzo yanabidi kuimarishwa. Mazungumzo ya Mashariki ya Kati yanabidi kufanyika kuweza kuzungumzia namna ya kusitisha mapigano haya, lakini muhimu zaidi nafikiri ni swala la kuweka mezani taifa la Palestina. Inabidi wazungumzie swala la kuunda taifa la Palestina. Kila mtu anazungumza suluhisho la mataifa mawili, lakini hakuna mtu anakubali kwenda kukaa kwenye meza, na hapo inaonekana hali itakuwa ngumu zaidi.
Kwenye meza mazungumzo.
Swala lililopo hapa ni kwamba vipi Netanyahu atamaliza mgogoro huu ndani ya nchi yake, vipi anaweza kuvuka. Kwa hivyo hapo pakiweza kupatikana suluhisho, pengine panaweza kupatikana suluhisho katika Mashariki ya Kati.
Asante sana. Rabi, kwa ufupi pia.
Ya lazima Marekani arudi kwa kuonyesha nyekundu nyekundu, blue blue, nyeupe nyeupe. Ni rahisi sana kumaliza mgogoro kwa Marekani kumwambia Israeli no. Na kumwambia Israeli no ni rahisi sana. Waite wale wanaunda serikali ya mrengo wa kulia wakiwemo kina Netanyahu. Marekani atapomhakikishia usalama Netanyahu kuwa hata ukitoka madarakani tutakulinda kwa hili na hapa huto, matatizo yote yanakwisha. Haya matatizo yanakuzwa kwa sababu yanachezwa pande zote mbili.
Inakwisha.
Kuna vita, kuna siasa. Kwa hiyo lazima tunaendelea kwenye hii hali.
Nikushukuru sana ambaye umetufuatilia katika mjadala huu. Nimekuwa na wachambuzi wetu ambao ni Abdulshakur Abood, yeye ni mchambuzi wa siasa za kimataifa, lakini pia mwandishi wa habari mwandamizi kutoka Sauti ya Amerika VOA, ambaye amezungumza nasi akiwa kule Washington, Marekani. Asante sana Shakur.
Asante.
Naam, lakini pia nimshukuru Ibrahim Rahbi ambaye pia ni mchambuzi wa siasa za kimataifa. Tumekuwa naye hapa studio tukiangalia Iran na Israel, lakini katikati ya mzozo wao dunia nzima inatajwa na inatazamwa kwa sababu kuna hofu kwamba pengine mgogoro huu unaweza ukawa mkubwa zaidi na ukahusisha dunia nzima. Bila shaka mawazo aliyoyatoa kwamba meza ya mazungumzo ndio suluhu yatapewa nafasi yake. Mimi ni Raymond Nyamwihula, tukutane wakati mwingine katika Chekeche.